Awamu ya tatu na ya mwisho, nataka kuzungumzia aina ya mwanamke ambaye unatakiwa ujiepushe naye. Aina ya mwanamke ambaye unatakiwa ujiepushe naye. Aina ya kwanza ni mwanamke ambaye kila mkiongea yeye anakulilia shida tu. Kuna yule mwanamke ambaye hadi unaona kero kupokea simu yake. Hakunaga cha maana ambacho huwa anaongea zaidi ya malalamishi, zaidi ya shida. Hawezi kufanya maisha mwanamume na mwanamke wa sampuli hii. Mwanamume unaisikiliza, huwezi kufanya maisha na mwanamume wa sampuli hii ama mwanamke wa sampuli hii, kunradhi. Nieleweke vizuri tu, manake sitaki nieleweke vibaya kwa hili. Sisemi mwanamke asimuombe mwanamume pesa, na sisemi mwanamume asimuhudumie mwanamke wake, ila swala la kila simu anayokupigia ni shida, sio sawa. Aina ya mwanamke mwingine ambaye unatakiwa kujiepusha naye, msikilizaji, ni mwanamke ambaye bado hajamalizana na maex zake. Ili hata tumetoka kulizungumzia hapa ndani ya Unyagoni, tumelizungumzia mara nyingi tu sana, na tutaendelea kulizungumzia kila tunapopata muda. As long as huyo ex wako hujazaa naye, kusema waongea naye kuhusu watoto labda, basi hutakiwi kuendelea kuwasiliana na watu wako wa zamani. Mwanamke unanisikiliza, kama sio baby daddy, sawa, sio ex wako kwamba ati umezaa naye, kwa hivyo kwenye communication lazima iwepo kwa ajili ya watoto, malezi na vitu fulani kama hivyo, basi tafadhali hutakiwi kuendelea kuwasiliana na watu wako wa zamani. Habari za sijui hatukuachana kwa ubaya, sijui nini na nini, ashakum si matusi, lakini ni upumbavu. Usichokijua hapo unazungukwa tu. Mwanamume, oho, unazungukwa. Kipo ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Kama hawezi kuacha kuwasiliana na watu wake wa zamani, just know anaendelea kuvumbulwa. Kwa hivyo ni vyema ukamwacha aendelee na maisha yake tofauti, na hapo utakuwa umejiondolea balaa kubwa sana. Ila mwanamke mwingine ambaye hutakiwi kuwa naye na unatakiwa kujiepusha naye ni mwanamke ambaye anataka muishi kama alivyokuwa anaishi kwenye mahusiano yake ya zamani. Kuna yule mwanamke ambaye utasikia anakwambia, oh, sijui mimi ex wangu, wajua alikuwa ananifanyia hivi na hivi na hivi, mbona wewe unifanyii? Wewe una akili ama umerogwa? Sasa kama ulikuwa unafanyiwa hivyo, kwa nini uliachana naye? Kwa nini ukamwacha huyo aliyekufanyia hivi na hivi na hivi, ukaja kwa huyu rijali? Unatakiwa ujue kwamba kila mahusiano yana taratibu zake. Anapokuwa kwako anatakiwa kuishi kwa taratibu za hapo, na sio akutakie wewe urudi kwenye taratibu alizowekewa na ex wake. Hapana. Kule ulikuwa unakula chipsi kuku, mimi uwezo wangu ni wasima na mchikicho. Unanipenda tuishi pamoja, hutaki beba virago nenda zako. Kule ulikuwa unaishi kwenye mansion, lakini hakukuoa. Umekuja kwangu mimi nataka kuanza maisha na wewe, lakini nina godoro tu, nalala chini. Nipende kwa vile nilivyo, sio kwa vile nilivyo navyo. Tumeelewana? Mwanamke anayetaka tu kupewa pesa na hataki kupewa kazi za kumuingizia pesa, huyu ni mwanamke ambaye Atakufanya ufe maskini, lakini pia atakupatia maisha magumu sana. Mwanamke asiyefanya kazi huwa haheshimu pesa, na kila pesa utakayompa yeye ataiona kidogo. Kwa hivyo ni vyema mwanamke afanye kazi ili aone ule ugumu wa kupata pesa, na hapo ndipo ataheshimu hata senti ndogo utakayompa. Katika maisha yako, fanya jitihada mwanamke wako awe na kitu cha kufanya, cha kumuingizia sasampa, cha kumuingizia hela, hata kama ni shilingi 100, hata kama ni shilingi 50, msikilizaji, hata kama ni shilingi 10, lakini unamwezesha aweze kujisimamia. Sawa? Mwanamke mwingine ambaye unatakiwa kujiepusha naye, msikilizaji, ni mwanamke ambaye hajui lini anataka kuwa na familia. Unaweza kuwa na mwanamke, wewe unamwambia nataka nikuoe, labda unamuuliza lini utakuwa tayari kuolewa, anakujibu sijui. Trust you me, huyo achana naye, hana malengo na wewe. Mwanamke anayekupenda huwa anakuwa na majibu ya lini anataka umuoe, na huwa hana kipingamizi, hana kigegesi kwenye hilo. Yaani anakuwa na majibu ya moja kwa moja, lakini pia ya kueleweka. Mimi sitaki kukuchezea. Unaonaje tukaanza familia? Wewe unataka kwenye maisha yako, unataka kuolewa lini? Anakujibu sijui, achana naye. Anakupotezea muda. Tumeelewana?